Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Gibe, ni marketing manager kutoka kampuni ya Harvest Point Limited. Leo tunayo furaha kubwa kupokea ugeni kutoka Baraza la Nafaka la Marekani, US Grains Council.
I think even looking at it from a Tanzanian point of view, the raw materials you have here is fine. The whole thing is that is to get people to see that it's a business like any other business. Your challenges in compared to other businesses is you're working with a biological animal, you have to feed it, you have to keep it healthy to get the maximum production out of it.
Yes, baraza hili la nafaka la Marekani tumekuwa tukifanya nao kazi kwa miaka kadhaa sasa, lakini kwa kweli kwa ugeni huu wa leo ni ugeni ambao unaenda kuweka tija katika kampuni yetu kwa namna moja ama nyingine, lakini sio tu katika kampuni yetu, ni tija pia hata kwa wafugaji wa kuku wa mayai hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wateja wetu wategemee mengi mazuri, mengi mapya ambayo kwa namna moja ama nyingine yataenda kukuza na kuweka tija katika miradi yao. Yes, wote tunafahamu kuwa nafaka ni moja ya kipengele cha muhimu sana katika uzalishaji bora wa chakula cha kuku. Pale unapokuwa na nafaka nzuri, basi ndipo unapokuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza chakula bora. Kwa hivyo US Grains Council ikiwa ni baraza la nafaka la Kimarekani limetujenga mengi na limetupa mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yametuongeza na kututoa sehemu moja kutuweka sehemu nyingine.
You need to know the consumption of your feed, consumption of water. If there is any health issue, then it's the right time for you to tell us so that we can know.
Tumekuwa tukiwasupply ama tukiwasambazia chakula bora kabisa cha kuku wa mayai. Hivyo basi ushirikiano huo ama huduma hiyo ya chakula bora bado itaendelea. Ushirika huu kutoka US Grains Council ni ushirika ambao sasa umezidi kutuboresha na umezidi kutupa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine na sisi tukiwapa wateja wetu, kwa kweli tunaenda kuwa na uzalishaji wa juu sana. Na fursa ambazo tunaziona sasa ni pamoja na fursa za kimasoko, kwa sababu sasa Harvest Point Limited ni kampuni ambayo inauza chakula mpaka nchi za nje, nchi kama Uganda, nchi kama Kongo. Lakini pia tunategemea sasa kutokana na ugeni huu, kutokana na mazungumzo haya, basi tutakwenda kupata masoko mengi zaidi ya nchi za mbali.
Harvest Point Farming Center.
Yeah, thank you.